Na Namungo dhidi ya Young Africans. Young Africans akapata ushindi wa goli 1-0, goli pekee la mkwaju wa penalty, ambapo kocha wa Namungo Juma Ramadhani Mgunda amezungumza. Tutakuja kuambia amezungumza nini, lakini pia tutamsikia kile ambacho amekizungumza kutokana na penalty ambao walipewa Young Africans, lakini pia wao walistahili pia kupewa penalty lakini hawakupata penalty. Akasema kwamba man of the match kwenye huo mchezo ni referee. Lakini pia tutaangalia penalty ambayo ameipata klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, nayo ilikuwa na utata kiasi gani? Hii ni Salamba Radio kubwa zaidi. Tunapewa nguvu na Vini Nkolomboka, lakini Super Banco, Easy Pads, pasi na kusahau Hela Beta, ndio ambao wanatuweka mjini, wanafanya sisi tukujuza yale mengi ya kimichezo. Lakini wewe pia unaona nafasi ya kushare nasi kwa kucomment hapo chini kwenye kile ambacho tutakuwa tukiendelea nacho. Sasa hivi tunaangalia kile ambacho kimetokea hapo jana. Je, kwanza tuanze na wewe. Penalty ya Young Africans ilikuwa ni penalty sahihi? Dondosha komenti yako hapo chini. Lakini mchezaji wa Namungo kwa maana Kipenye naye alifanyiwa madhambi, lakini mwamuzi hakuweka penalty. Je, nayo inastahili kuwa penalty? Basi pia dondosha komenti yako hapo chini. Lakini sisi tunaenda kuchambua kiujumla. Steven Mwana wa Mapunda.
Ah, mi niko vizuri, niko vizuri.
Yes.
Naona leo umetuvalia kanzu, kibarakashie kimekaa sehemu yake.
Naam. Mashallah alhabib.
Maana yake hapo unanikumbusha kwamba na mimi kesho nisisahau rozari yangu, kwa sababu Kwaresima na Ramadhani zimegongana.
Yes. Sahihi.
Kwa sasa hivi bwana, ukisema asalamu alaykum wanakuambia amen. Asalamu alaykum amen.
Yeah.
Asalamu alaykum amen. Asalamu alaykum amen. Haleluya amen. Yaani kwamba ndugu wamekutana pamoja.
Sahihi, yeah.
Ismaili pamoja na nani yule anamuita na Isaka.
Na Isaka, ya Ismail na Isaka.
Wamekutana pamoja. Kwa hiyo
Nitashangaa sana kuona mtu anakula mchana, huo sijui atakuwa dini gani.
Simuelewi, napata mgagasiko kidogo.
Umeona eh? Eh.
Yeah.
Okay. Steven Mapunda, tuliushuhudia mchezo mzuri jana ambapo Young Africans aliweza kupata ushindi. Unaambiwa ili uwe bingwa kuna wakati hautakiwi kucheza mpira mzuri bali tu unatakiwa uwe na game management, cheza utakavyocheza, lakini upate pointi tatu ambazo zitakuwezesha wewe kuweza kujiweka nafasi nzuri ya kuwa bingwa.
Ndio. Ndio. Ni kweli.
Hii pia tunaona changamoto ambayo pia wanapitia ndugu zetu Arsenal kule Ulaya.
Ndio.
Kuna wakati wanacheza ovyo na wanapoteza, kuna wakati wanacheza vizuri pia na wanapoteza, wanakosa game management. Lakini kwa upande wa Young Africans wamekuwa na game management, kwa maana wanafanya vizuri sana.
Swadakta. Game management. Ndio.
Nataka uniambie kitu kimoja.
Upate pointi tatu ambazo zitakuwezesha. Ndio.
Tuanze kumsikia mzee wetu Juma Mgunda ama uanze kutupa uchambuzi, ama tumsikie alafu ndani yake ndo tupate uchambuzi wako?
Sawa, vyote sawa. Labda tumsikie kwanza mzee wa boli huyu, maana mzee wa boli tembee, alafu pia ameucheza mpira na amekuwa kocha mwandamizi kwa muda mrefu sana.
Okay. Boli itembee. Sahihi. Very sure. Yep.
Labda tumsikilize.
Yes.
Yeah.
Okay. Mtazamaji wa Salamba Radio, twende kumsikia mzee Juma Ramadhani Mgunda kile ambacho alikizungumza hapo jana baada ya mchezo. Alafu then baada ya hapo tutamsikia Steven Mapunda na yeye ana ujumbe gani.
Zote mimi napenda kuwa mkweli sana. Sasa ingine nafikiri mdomo wangu saa ingine unaweza ukaniponza. Lakini kwenye ukweli bahati mbaya Ramadhani leo tuseme kweli. Leo man of the match is the referee.
Referee.
Yes, man of the match.
Kwa nini?
Ndio ame decide game. Ndio ame decide game. Wenye akili zao na wenye fahamu zao za mpira na watu wa mpira, sio waliokuja na mbio za mwenge kwenye mpira. Wameona mpira mchezo wa wazi sana.
Tukio lipi kocha ambalo naamini mwamuzi aliliamua likawapa faida?
Kienda kuangalia marudio mtaona ile penalty tuliyonyimwa na penalty aliyotoa. Kama yeye ana declare ile penalty aliyotoa ni ya kweli, basi atanisamehe mimi. Na kama penalty aliyenyima ile kwamba haikuwa kweli, basi anisamehe mimi. Lakini kwenye football iko hivyo. Mimi sipendi sana kuzungumzia hawa wapiga filimbi, kwa sababu na mimi at the end of the day mpira ni mchezo wa wazi. Lakini yote kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mechi imekwisha salama, tumepoteza, tunajipanga na mchezo mwingine. Lakini naomba watu waangalie, kuna sisi binadamu, nobody is perfect, hakuna mkamilifu. Kwa hiyo makosa ya binadamu yapo.
Watu wakiweka makosa, lakini mtu anafanya makusudi, anafanya the same kosa huko, analiamua hivi, anaamua hivi. Kwa kweli sisi tunapata tabu sana.
Naamini walistahili sare ama ushindi.
Kiukweli sisi tunapata tabu sana akipresenti zile timu ambazo ni middle team, kwa maana timu daraja la kati, pamoja na timu ambazo huwa wao kubaki tu kwenye ligi kuu pia kwao inakuwa ni faida kubwa sana. Ameanza vizuri mzee Mgunda, amesema ni mwezi wa Ramadhan, lazima tuzungumze ukweli, na yeye ndio huo ukweli ambao yeye ameusema. Lakini pia ndani yake amesema kwamba sisi ni al-insan, kwa maana ni binadamu, na binadamu tumeumbwa kukosea, makosa yapo na huenda yakawa ni makosa. Sasa twende kwako Steven Mapunda, tuanze na ile rafu ambayo walichezewa Young Africans wakapata faida ya changamoto ya mkwaju wa penalty, Dep akafunga. Kwako.
Of course ni kwamba lazima wakati mwingine tuweze kuzungumzia vitu pasipo kubalance. Ukweli ni kwamba Maxi Mpia Nzengeli alichezewa foul, na ile foul ilikuwa imeanza kwa Buba. Buba alianza kuchezewa foul ndani ya box akiwa anawania mpira, lakini wote wakiwa hawana faida ya mpira moja kwa moja, alifanywa pushing katika eneo la box, lakini refari aliiacha, nafikiri kutokana na advantage ambayo ilikuwepo kwamba kila mmoja hakuwa na umiliki wa mpira, mpira ulikuwa ukipita na njia zake, lakini mwenye umiliki wa mpira alikuwa ni Maxi Mpia Nzengeli.
Yes.
Ameumiliki mpira akakaa between the ball. Alivyokuwa amekaa between the ball akautanguliza mpira mbele, afu akawa ameweka target katikati. Ina maana kwamba alikuwa ameweka gadi ule mpira akiwa anaukimbilia kwenda kuwai, baadaye anakuja anafanywa foul. Maana yake yule beki alipokuja moja kwa moja mpira ulikuwa ushatoka miguuni, anakwenda kuigonga miguu ya Maxi Mpia Nzengeli na Nzengeli anaanguka kwenda chini. Kwa hiyo kwangu mimi ile penalty ambayo waliipata Young African ilikuwa ni penalty halali kabisa, isiyokuwa na shaka wala doa lolote. Ilikuwa ni penalty halali na Yanga aliweza kuzawadiwa penalty, na ni kweli penalty yao ilikuwa anastahili kuwa penalty. Kwa hiyo kwa mimi ukiniuliza kwa Maxi Mpia Nzengeli ni kweli kabisa ilistahili kuwa pigo huru, na ni kwa sababu ndani ya box basi ilistahili kuwa penalty. Na pia kwa rafu ile pia ilistahili kuwa na kadi. Yellow card ilikuwa inastahili kuweza kutumika, lakini naona mwamuzi aliamua kupiga pigo huru la penalty pasipo kutoa kadi.
Yes. Kipi ambacho kimemsukuma Juma Ramadhani Mgunda kuamini kwamba haikuwa ni penalty?
Nafikiri ndio hiyo tunasema kwamba kwenye balance, umeona, kwenye balance ya pande zote mbili kwamba unakuta huku anataka kama haikutokea hivyo basi na huku isitokee hivyo. Nafikiri alikuwa anajaribu kulinganisha matukio kwamba tukio kama hilo lilitokea kwetu hatukupewa faida, lakini limetokea kwa mpinzani amekwenda kupewa faida.
Yes.
Na Juma Mgunda ameongea vizuri sana, lakini kwenye ile eneo la kusema kwamba kwao ile penalty walioadhibiwa haikustahili kwa penalty, hapo mimi naenda naye kinyume kwamba ile ya kwao ilistahili kuwa penalty. Maxi Mpia Nzengeli alichezewa madhambi katika eneo la box, ilistahili kuwa penalty. Lakini ukija kwa upande wa kina Kipenye huku, kwa wao kunyimwa penalty, mimi nakubaliana nao kabisa kwamba ile pia ilistahili kuwa pigo huru la penalty na Mungu waliweza kunyimwa penalty, kwa sababu ukiangalia foul ilivyokuwa inachezwa ilikuwa inachezwa kuanzia nje ya box. Alikuwa yuko Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Damaro Camara, na Damaro Camara alianza kumwarasi toka akiwa nje ya box, lakini aliweza kuwa na uvumilivu mkubwa wa kutokujiangusha nje ya box, akaingia hadi kwenye box, ndipo alipokwenda kuanguka. Kwa hiyo pale kuna matukio mawili ambayo lazima uweze kuyazingatia. Jambo la kwanza ni kwamba foul alianza kucheza nje ya box. Kwa hiyo kama refa aliacha, maana yake aliacha kama advantage.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Unapoacha kama advantage, tafsiri yake ni kwamba kama inakuwa ina manufaa kwa mpinzani, inakuwa kwako inakuwa iko safe. Lakini kama umeacha advantage alafu haiwi na manufaa kwa mpinzani, kwa hiyo inastahili kuwa foul. Lakini sasa kilichotokea, alicheza Damaro alicheza foul nje ya box, akaendelea kucheza hadi ndani ya box. Kwa hiyo makosa yamefanyika mara mbili.
Okay.
Amefanya nje ya box advantage, imeingia kwenye box kaendelea kufanya kosa, lakini pia haijawa. Kwa hiyo ina maana referee makosa mawili yote hajayaona. Hajaona nje ya box, hajaona kosa ndani ya box.
Ya box.
Kwa hiyo mimi nafikiri katika hilo referee hakutenda haki kwa upande wa Namungo. Na sio referee peke yake, hadi linesman.
Okay. Yes. Okay.
Ukiangalia
Naam.
Upande ule ulikuwa ni upande wa line 2 ambaye angeweza kuona ile tukio kwa urahisi zaidi.
Ndio.
Umeelewa vizuri?
Very sure. Very sure.
Lakini sasa line 2 alikuwa amekaa kimya, refa alikuwa amekaa kimya.
Mm. Okay.
Lakini pia kuna refa msaidizi kwenye benchi la marefari, kuna kamisa wa mchezo. Umeelewa vizuri?
Yes.
Huwa kuna msaada ambao unaweza ukajitokeza. Na wakati mwingine hadi line 1, ingawa yeye kwamba anakuwa anaishia katika mstari wa katikati, lakini katika utata kama ule huwa kuna haja ya kusaidiana, lakini pande zote walikuwa wamekaa kimya.
Mm.
Unaweza kusema kwamba Mwinyi alikuwa amekaa mbali na tukio, lakini vipi kuhusiana na line 2?
Yes.
Hakuwa kwenye eneo la tukio, hakuweza kuona hilo.
Mm.
Basi kama hakuwa kwenye eneo la tukio, inamaanisha kwamba inatakiwa waongeze fitness.
Okay.
Ina maana kwamba wachezaji wa Tanzania wana spidi zaidi kuliko spidi ya marefali wetu. Inatakiwa waongeze mazoezi ya kuwa fit kuweza kukimbizana na mchezo.
Yep. Yes.
Lakini ukiangalia ni kiukweli ni kwamba madhambi yalianza kufanyika toka nje ya box, yakaenda kufanyika pia ndani ya box.
Ya box.
Kwa hiyo alistahili kuweza kupewa yellow card Damaro Kamara, na ilistahili kuwa pigo huru la penalti.
Yes. Yep.
Lakini pia kitu kingine ambacho nilikiona kwenye huu mchezo, hata Damaro Kamara naye pia alistahili kuto kumaliza ule mchezo.
Ndio. Kwa maana kadi nyekundu.
Yes, alistahili kabisa kuto kumaliza ule mchezo.
Okay.
Ukiangalia kipindi cha kwanza Young African walicheza faulo 4.
Yes.
Katika hizo faulo 4, faulo 3 zilifanywa na Damaro Kamara.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Alafu yani hizo faulo 4 ambazo zimekuwa recorded. Hii ya penalty na nje ya box na ndani ya box haikuwa involved kwa sababu haikuwa recorded na referee.
Yes.
Kwa hiyo katika zile 4 ongeza zile zinakuwa faulo 5 ambazo Yanga walizifanya ambazo zinaonekana clearly.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Kwa hiyo katika faulo 5 ambao tunasema 4 kwa sababu ndio zipo recorded kwenye kitabu cha mwamuzi, lakini ya kwangu mimi niliona ni hiyo ya 5 ya ile penalty.
Yep. Yes.
Kwa hiyo ina maana katika hizi faulo 5, faulo 3 zilifanywa na Damaro Kamara.
Okay.
Faulo 1 ilifanywa na Allan Okello na ilikuwa very light, yani ilikuwa nyepesi sana, umeelewa?
Yep. Yeah. Mm. Ndio.
Lakini watu wakaadmit kuwa ile ilistahili kwa nini kuwa faulo, na kweli wakapewa faida na Mungu.
Foul.
Lakini faulo ya Allan Okello haikustahili kuwa na yellow card, ilikuwa ni faulo tu ya kuzungumza na mwamuzi na kumwachia. Lakini ukimwangalia Damaro Kamara, ukiangalia ile faulo ambayo amecheza nje ya box hadi ndani ya box wakanyimwa penalty na Damaro Kamara kupewa yellow card.
Yep. Mm.
Kwa hiyo ina maana kwamba ilistahili kuwa penalty na ilistahili kuwa yellow card.
Yes.
Na ukiangalia pia kuna tukio lingine tena pia lilitokea katika hizo faulo tatu ambazo amefanya Damaro Kamara. Kuna moja alimvuta mchezaji kwa makusudi.
Okay.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Kumvuta jezi mchezaji, tafsiri yake ni nini?
Mm.
Tafsiri yake ni yellow card.
Yellow card.
Wakati mwingine ukiwa mchezaji akiwa kwenye faida zaidi inaweza ikawa straight red card.
Ndio. Yes.
Umeelewa vizuri?
Yep.
Kwa hiyo ina maana kwamba alikuwa anastahili kupewa kadi mbili za njano, tafsiri yake ni kwamba anapewa nini?
Ndio.
Red card.
Red card.
Umeelewa vizuri?
Yep.
Kwa hiyo hata mimi pia sikuona faida ya kubaki na Damaro kwa dakika zote 90.
Mm.
Alistahili kupewa red card. Na ndio maana ukiangalia benchi la ufundi la Young African walivyoona kwamba mambo yanazidi kumpalia zaidi, walimuondoa, hakumaliza dakika 90. Kwa hiyo mwalimu alikuwa amesoma alama za nyakati kwamba kwa mwenendo anaoenda nao Damaro Kamara inawezekana akaja kuigharimu timu, na ndio maana wakafanya mabadiliko, akaingia Mudathir Yahya basi.
Mm. Yep.
Umeelewa vizuri? Na Mudathir naye pia ameingia naye akafanya madhambi kama unakumbuka.
Yes. Yep.
Amefanya madhambi lakini hakuzawadiwa kadi, ingawaje madhambi yake yalikuwa ni kali. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho wanatakiwa Young African wawe makini zaidi katika eneo ambalo limewasumbua baada ya kuondoka Khalid Aucho.
Yes.
Ni eneo ambalo linawasumbua zaidi.
Yep.
Kwa sasa hivi Damaro Kamara anasema kuwa ndo namba 6. Kwa hiyo waangalie kwa umakini zaidi, kwa sababu Damaro Kamara kama Yanga alikuwa anaendelea kwenda hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika, ina maana kwamba mchezo wa robo finali ya kwanza asingecheza, kwa sababu tayari ishapata yellow card mbili.
Mm. Okay.
Sio, unanielewa vizuri hapo?
Yes. Sahihi.
Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine inatakiwa Damaro Kamara abadilike namna yake ya uchezaji. Damaro Kamara amekuwa mzuri zaidi anavyokuwa, wanasema kwamba wakati akiwa na mpira anakuwa mzuri zaidi, huwezi kuupoka mpira wake kirahisi.
Ndio. Yep.
Hilo kila mmoja anakubaliana na mimi kwamba akiwa amemiliki mpira huwezi kumpoka, huwezi kuupoka kiurahisi.
Akiuficha mpira. Ndio.
Lakini akiwa out of the ball anakuwa anachelewa sana kwenye matukio.
Mm.
Matokeo yake anakuwa anafika sana mwilini pasipo kufika kwenye mpira kwa sababu anachelewa.
Yep.
Kwa anakuwa na migongano mingi sana, na ndo hiyo inasababisha kuweza kuadhibiwa zaidi. Na watu wengine nafikiri wanaweza wakakubaliana na mimi kwamba kwa jinsi alivyokuwa na umiliki mpira kwa kiwango kikubwa zaidi, akicheza namba 8 anakuwa yuko safe zaidi kuliko akicheza dimba la chini.
Yep. Namba 6. Yes.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu ana uwezo mkubwa wa kuweza kukaa na mpira, kuifanya timu iwe na utulivu, alafu akagawa pasi, na ni mzuri kwenye kutoa pasi.
Yep. Mm.
Ana pasi nzuri sana.
Ana penetration pass nzuri, through ball nzuri, long range anapiga vizuri, lakini pale ambapo anachelewa kufika kwenye tukio amekuwa akifika zaidi mwilini. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya uzito aliokuwa nao. Yaani amekuwa sio mwepesi sana kufika kwenye mpira. Amekuwa mwepesi sana kufika kwenye mpira. Sasa ukutana na wachezaji ambao ni wajanja, wao kazi yao wakishakuwa na mpira wanadokoa mpira afu wanabaki kwenye tukio pale pale. Wanajua wewe utafika tu hapo. Ukifika hapo utanigusa, ukinigusa basi nakuadhibu. Kwa hiyo na wachezaji pia haya mambo mengine huwa wanawafanyia mazoezini hata kazi pia, kwamba ninapokuwa nacheza na mchezaji huyu natakiwa nimfanyie vipi ili niweze kupunguza makali ya timu pinzani.
Okay.
Kwa hiyo lazima pia katika eneo hilo waweze kujitibu zaidi.
Yeah. Yes.
Ya hayo ndio ambayo mimi nilikuwa nimejaribu kuyaona katika mchezo ambao Namungo dhidi ya Young Africans.
Hayo ndiyo yale ambayo Steven Mapunda ameweza kuyaona kwenye mchezo wa Namungo dhidi ya Young Africans. Sasa kwenye wale ambao wametuandikia, yupo mwandishi wa habari ambaye ni Anwar Binde. Yeye anahoja kwenye wale ambao wamecomment, anahoja kutokana na kile ambacho kimetokea, kwa maana alikizungumza mzee wetu Juma Ramadhani Mgunda, ambaye pia watazamaji wanasema tumsikilize tena, tutamsikiliza hapo baadaye. Lakini pia wewe pia umepitia humo humo, hasa kwenye ile penati ambayo alifanyiwa Kipenye, ilistahili kuwa penati. Yeye anasema hivi, huyu mchezaji angekuwa amevaa jezi ya njano ingekuwa ni penati. Namungo amenyimwa penati halali kabisa, na kwa matukio haya wakubwa wananufaika kila weekend. Hivi mara ya mwisho lini kuona wakubwa wamepigiwa penati? Kwa maana yeye anasema kwamba Light Kipenye angekuwa ni mchezaji wa Young Africans, mwamuzi angeweka tuta, lakini kinachowakosti ni udogo wa timu yao na waamuzi kuwa na hofu na hizi timu kubwa, kwa maana Simba na Young Africans.
Ndio. Aha. Ah.
Akamaliza na kusema mara ya mwisho lini kuona Simba kacheza dhidi ya
Timu ndogo au timu ya kati.
timu ya kati, alafu timu ya kati wakapewa penati, au Young Africans kacheza dhidi ya timu ya kati alafu wale wakapewa kadi au wakapewa penati?
Ndio.
Vipi comment yake na hoja, na unaweza ukachangia chochote kwenye hilo?
Mimi nikitazama pasipo kupakapaka mafuta, pasipo kufanya chochote, ni kwamba kwa marefari wetu kuna sehemu ambayo wanatakiwa pia waweze kubadilika.
Yeah.
Kipindi cha katikati hapa tulianza kumuona Ahmed Arajiga akiwa anabadilika.
Yes.
Ameweza kuiadhibu Young African red card ya Baka mechi dhidi ya Azam dakika za mwanzoni kabisa, na hakuweza kujali katika hilo.
Okay. Sahihi. Yeah.
Lakini pia amekuwa mtu ambaye anaweza akatoa maamuzi ambayo mtu mwingine hawezi kunani. Aliweza kutoa penalty, Yanga anamfunga Azam kama unakumbuka.
Yes.
Nafikiri ilikuwa 3-1 ile kama sikosei, au ilikuwa 2 3-2 Yanga na Azam mpaka Azam alipata penalty, Prince Dube alifunga penalty ile 3-2 ile nani, Aziz Ki anafunga hat-trick, si ndio?
Nani? Yeah, 3-2, 3-2. Yes. Yes.
Anafunga hat-trick. Kwa hiyo ukiangalia katika aina hiyo, Ahmed Arajiga tayari alikuwa anajaribu kujitofautisha na marefali wa kibongo.
Yeah.
Umeelewa vizuri, marefali wa Kitanzania.
Yes. Yeah.
Lakini sasa ukija kuangalia kwa refali aliochezesha mchezo wa Young African, kwa kile kitendo ambacho aliweza kuwanyima haki wa Namungo, hiyo imepelekea kuweza kuleta maneno mengi zaidi. Mimi nakubaliana naye kwa namna moja au nyingine kwamba udogo wa timu sometime unakwenda kuwa cost sana, na marefali wa Tanzania wanatakiwa waanze kubadilika kuanzia hapo, wasianze kubalance vitu, kwa sababu pale pia lile tukio alifanyiwa Maxi Mpia Nzengeli, kwa sababu huku alikuwa ameminya, maana yake tafsiri yake ya kule pia itakuwa aminye, ili baadaye aseme kwamba yote alitokea huku na huku na wote nikawapa faida.
Okay. Amini.
Umeelewa vizuri?
Yes.
Lakini sasa unapima wanasema impact. Ukiifanyia hiyo Young Africa leo hii ungekuta vyombo vyote vya habari vinazungumzia tukio la Max kunyimwa penalty.
Sahihi.
Sio, umeelewa vizuri? Makelele yangekuwa mengi zaidi na pressure ingekuwa kubwa zaidi hadi kwa kamati ya waamuzi.
Yes. Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo hili pia ni ukweli kabisa, kusipo kupinga pinga wala kumungunya mungunya maneno, ni kwamba marefali wa Kitanzania wanatakiwa waweze kubadilika. Human errors zimekuwa nyingi sana, kwa sababu unajua hata Mgunda naye aliongea sahihi kabisa, akasema kwamba makosa ya kibinadamu yanajulikana naye ni makosa ya kibinadamu. Kwa sababu makusudi inaonekana kama makosa
Sasa hapo kwa Juma Mgunda hapo naomba Sikilize tena kwa sababu watazamaji wetu wanasema kwamba kwani kasemaje Juma Mgunda, amesema nini? Juma Mgunda, hebu tumsikilize bwana. Mzee wetu Juma Mgunda, boli analijua, kalicheza
kabisa.
Sasa wale watazamaji ambao walichelewa kujiunga nasi ambao wanauliza Juma Mgunda amezungumza nini? Huyu hapa mzee.
Zote mimi napenda kuwa mkweli sana. Sasa ingine nafikiri mdomo wangu saa ingine unaweza ukaniponza. Lakini kwenye ukweli bahati mbaya na Ramadhani lazima tuseme kweli. Leo man of the match is the referee.
Referee.
Yes, man of the match.
Kwa nini?
Ndio amedecide game. Ndio amedecide game. Wenye akili zao na wenye fahamu zao za mpira na watu wa mpira, sio waliokuja na mbio za mwenge kwenye mpira. Wameona mpira mchezo wa wazi sana.
Tukio lipi kocha ambalo naamini mwamuzi aliliamua likawapa faida?
Nenda kuangalia marudio mtaona ile penalty tuliyonyimwa na penalty waliotoa. Kama yeye ana declare ile penalty aliyotoa ni ya kweli, basi atanisamehe mimi. Na kama penalty aliyenyima ile kwamba haikuwa kweli, basi anisamehe mimi. Lakini kwenye football iko hivyo. Mimi sipendi sana kuzungumzia hawa wapiga filimbi, kwa sababu na mimi the end of the day mpira ni mchezo wa wazi. Lakini yote kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mechi imekwisha salama, tumepoteza, tunajipanga na mchezo mwingine. Lakini naomba watu waangalie, kuna sisi binadamu, nobody is perfect, hakuna mkamilifu. Kwa hiyo makosa ya binadamu yapo, watu wakika wa makosa, lakini mtu anafanya makusudi, anafanya the same kosa huko, analiamua hivi, anaamua hivi. Kwa kweli sisi tunapata tabu sana.
Naamini walistahili sare ama ushindi.
Mwezi wa Ramadhan, tuseme ukweli, man of the match ni referee. Hii kauli ambayo ameizungumza mzee wetu Juma Ramadhani Mgunda, tumeshuhudia watu wengi wakizungumza hivi, wengi walikuwa wakifungiwa. Je, hiyo kauli ina utata ambayo inaweza ikamfanya afungiwe ama haina dosari yoyote kwako Steven Mapunda?
Ameweka defense mapema kabisa kwa sababu huwa anajuaga kwamba wakati mwingine kuna watu huwa wanaadhibiwa kwa kuongea maneno ya staili kama hiyo. Lakini mimi kwa upande wangu nikitazama ni kwamba ni tathmini ya kocha mkuu baada ya mchezo kutamatika.
Yes.
Aliweza kueleza kile ambacho yeye anaamini kwamba kilikuwa hakijatendewa haki kwa upande wa timu yake. Kwa hiyo mimi sijaliona kosa lake kwa sababu ameyaelezea yale matukio yote mawili ambayo yameweza kuonekana, na obviously wanasema kwamba mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, kwamba ukiwa na jambo lolote lile ambalo linaonekana kabisa kwamba sio la haki, linaonekana kirahisi zaidi.
Sahihi. Yeah. Yes.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sioni kosa lake Juma Mgunda, sioni tatizo lake lolote, sioni pia tabu ambayo yeye ameweza kuisababisha katika hiyo kauli yake.
Okay, kwa hiyo hatutarajii kusikia kwamba eti Juma Ramadhani Mgunda amefungiwa kutokana na hiyo kauli yake.
Sitarajii kuona hilo na nitashangaa ikitokea hivyo. Mimi nitakuwa mtu wa kwanza kabisa kushangaa kwamba vipi tena, ina maana kwamba unatakiwa ucheze mpira ukiwa umefungwa mdomo au unatakiwa pia baadhi ya matukio uyaelezee ili kuweza kutengeneza awareness katika michezo inayofuata.
Okay.
Yeah.
Sasa hayo yanahusu mchezo wa Namungo dhidi ya Young Africans. Moja kwa moja twende kuiangalia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambao wao pia jana walikuwa na mchezo dhidi ya Wajelajela na wote walikuwa ugenini kwa maana Tanzania Prison. Nao Simba walipata mkwaju wa penalty ambapo faulo alichezewa Shomari Kapombe.
Ndio.
Pia imezungumzwa sana huko mitandaoni kwamba haikustahili kuwa penalty.
Hapo hiyo bado balance inafanyika hapo. Hiyo tunahitaji, tunaita Kariakoo Derby balance au ni nini? Lakini ukweli ni kwamba Shomari Kapombe alikuwa na faida na ule mpira na alifika kwa wakati kwenye eneo la mpira, kwenye tukio.
Yeah. Yes. Yeah.
Beki alikuja na zote. Nikisema zote maana yake naelewa 4x4.
4x4.
Alikuja na zote akiamini kwamba ile 4x4 yake anakwenda kupiga mpira moja kwa moja.
Katandika reli.
Angefanikiwa ilikuwa tackling moja nzuri sana ambayo angeweza kuifanya.
Yeah.
Lakini sasa alichelewa. Baada ya kuchelewa alikutana na Shomari Kapombe.
Yeah.
Na Shomari Kapombe kama asingeruka, umeelewa vizuri, inamaanisha kwamba angepata ajali kubwa zaidi.
Yes. Yeah.
Shomari Kapombe aliruka baada ya kuona usalama wake hauko sehemu salama. Aliruka. Wakati anaruka akiwa hewani, alipokuwa ameruka yule beki, kukawa na mgusano kati yake yeye na Shomari Kapombe wakati Chamori akiwa hewani.
Yes. Yep. Okay. Yes.
Tafsiri yake ni kwamba kama angeruka asingekuwa na contact na beki, inamaanisha kwamba yeye alikuwa na faida ya moja kwa moja kuuwahi mpira na kufanya madhara mengine zaidi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini kwa yeye kwenda kumgusa pasipokuwa na mpira, pasipokuwa na mguso wa mpira, ilistahili kuwa penalty.
Ndio. Yep. Mm.
Sasa sijajua kwamba penalty watu wengine wanatafsiri kwamba mpaka waone damu au waone mfupa unaning'inia kwamba hii ni penalty, lakini kiukweli ni kwamba beki hakuruka katika usalama wa kujali usalama wa mwenzake, na Kapombe alikuwa makini kuangalia usalama wake alipokuwa hewani.
Okay. Yes. Mm.
Wakati akiwa hewani, mgusano ulikuwepo kati yake yeye na beki. Kwa hiyo ile ilistahili kuwa penalty na walipata penalty halali, na Rushine De Reuck alifunga penalty nzuri.
Yes. Yes. Pengine labda mtazamaji wa Salamba Radio na Salamba TV, kama haujawahi kunisikia leo nazungumza tena. Ukiona siku inacheza Arsenal na siku hiyo hiyo wanacheza Young Africans, ni ngumu sana hawa wawili wote kupata matokeo, na ikitokea wote wamepata matokeo, basi kuna mmoja kati yao kutakuwa na kelele kelele.
Kelele kelele. Ndio.
Jana tumeona ushindi wa Young Africans umeingia dosari.
Ndio.
Kwa maana hiyo pia ya Arsenal alikuwa na mchezo dhidi ya Tottenham Hotspur.
Ndio.
Lakini Jumapili ijayo Arsenal atakuwa dhidi ya Chelsea, Young Africans atakuwa dhidi ya Simba Sports Club.
Ndio. Ndio.
Kama kawaida akicheza siku moja. Kwako wewe Steven Mwana Mapunda, nani atakuwa na wakati mgumu? Je, ni Arsenal dhidi ya Chelsea ama Young Africans dhidi ya Simba?
Nikiangalia hapo wakati mgumu mi nauona Chelsea atakuwa na wakati mgumu dhidi ya Arsenal.
Mm.
Nauona wakati mgumu kwa sababu Arsenal amekuwa akidisappoint sana katika maeneo mengi sana ambayo watu walikuwa wanategemea aweze kufanya kitu, ana disappoint sana.
Mm. Yep. Yes.
Arsenal pia kadhalika, lakini ukipima mizania hizi timu mbili naiona nafasi kubwa kwa Arsenal kuweza kupata matokeo dhidi ya Chelsea, ingawa Chelsea yeye ni bingwa wa dunia, usisahau hilo.
Mm. Yes, hilo hatuwezi kusahau.
Hilo usisahau, lakini katika mwenendo wa EPL tunaona kabisa kwamba Chelsea sasa anaanza kuzingua, na hadi kuna wengine wanaenda mbali zaidi kwamba anamwandalia top 4 Manchester United.
Hilo halisahauliki. Mm. Yes.
Umeelewa vizuri?
Sahihi.
Kwa mimi naiona nafasi ya Arsenal kuweza kufanya kitu kikubwa katika mchezo huu.
Yep.
Lakini pia nikija katika eneo la mfanano kwamba Arsenal na Yanga wakicheza pamoja kunakuwa na timu inakuwa na wakati mgumu.
Mm.
Kwangu mimi kidogo hiyo sijafanya follow up ya kutosha kwamba inakuwaje, lakini ukweli ni kwamba dabi ya Kariakoo naiona kwamba itakuwa dabi ngumu, dabi ambayo itakuwa yenye mvuto wa hali ya juu.
Okay. Mm. Yep.
Lakini pia kwa upande wangu naiona kabisa bado Simba ina kazi ya kufanya kwenye kupata matokeo dhidi ya Young African.
Mm. Ndio. Yes.
Yaani inatakiwa ifanye kazi ya ziada. Sio kwamba haiwezi kupata matokeo mbele ya Yanga, lakini inatakiwa ifanye kazi ya ziada kwa sababu kisaikolojia Simba bado hayuko vizuri ukimlinganisha na Young African.
Okay. Mm. Yep. Yes.
Lakini pia ukija kuangalia katika muungano wa kikosi, Simba bado haijakuwa familia kama ilivyokuwa Young African.
Okay.
Ukiangalia Young African maingizo mapya ndio namzungumzia Buba, Allan Okello na Depo, ambao hawa sasa na ni maingizo ya dirisha dogo ndio ambao kidogo wanaanza kujitokeza kwenye first 11 ya Young African pamoja na Damaro Camara.
Yep.
Si unanielewa vizuri hapo?
Yes.
Lakini the rest ni wachezaji ambao tayari wanajuana vizuri, wamecheza msimu mmoja, wengine wana nusu msimu, tayari wanajuana vizuri ukilinganisha na Simba Sports Club, ambapo ukiangalia Simba maeneo mengi ambayo yanaleta umuhimu katika timu ni maingizo mapya.
Yep. Yes.
Kwa hiyo ina maana kwamba hapo ni kwenda kutengeneza confidence, kwenda kutengeneza hali ya winning spirit ili kuweza kujihakikishia kwamba wanaweza kucompete kwenye mbio za ubingwa.
Yes. Yep.
Kwa upande wangu mimi ninachokiona ni kwamba Simba anakuwa na wakati mgumu zaidi ukimlinganisha na Young African, ila haiondoi kuwa utakuwa ni mchezo mgumu na mchezo wenye kuvutia zaidi.
Yes, haiondoi kuwa utakuwa ni mchezo mgumu, lakini pia ni mchezo wa kuvutia zaidi. Hivi ndivyo ambavyo amemaliza Steven Mwana wa Mapunda. Lakini wewe mtazamaji wa